Hello. Samahani kidogo. Niko gereji hapa, kuna kelele sana. Kwa hiyo nitakupigia baadaye kidogo nikishamaliza hapa. Sawa sawa, haina shida.
Ba Janet, habari yako?
Salama mzima.
Salama, mbona uko hapa?
Si gari inasumbua kidogo, umeleta gereji hapa.
Ah, nyumbani wazima?
Wote wazima kabisa. Lakini sijui kama nakumbukumbu kufahamu.
Mimi nakufahamu. Na bwana nimekuona. Nilikuwa na mzigo wa Epi, naomba nisaidie kumpelekea.
Epi.
Aliniuzia simu, nilimpa hela yake nusu, kwa hiyo ilibaki nusu. Kwa hiyo naomba umpelekee.
Epi. Epi alikuuzia simu? Epi huyu alikuuzia simu?
Epi huyo huyo aliniuzia simu nikampa hela nusu ikabaki nusu. Kwa hiyo naomba nisaidie kumpelekea. Ah, kwa heri.
Hai. Marhaba. Na leo sina mizigo yoyote ya kuweza kupokea hapa. Alafu hebu samahani. Choo. Hivi siku hizi unafanya biashara ya simu?
Hapana.
Sawa. Mzigo wako hapa. Kuna mtu amenikabidhi. Ananiambia nikupe kwamba ulimuuzia simu. Hii hela hapa amenipa nikuletee wewe.
Mimi.
Hey.
Bosi, mbona unanichanganya? Mimi umeniajiri ndani. Toka lini nikauze simu?
Epi. Una uhakika na unachokizungumza?
Na uhakika wa 100%.
Mimi amenijuaje?
Mimi nafikiri yule mtu atakuwa amekufananisha, ndio maana akakukabidhi hiyo pesa.
Tunawezaje kufananisha wewe jina mpaka mahali ulipo?
Kwa hiyo bosi, unataka kuniambia sasa hivi huniamini? Mambo mangapi unaniambia na ninayatekeleza? Sijauza simu.
Okay. Endelea.
Janet, jamani umekaa kinyonge mwenyewe kwa nini? Janet, nikuulize kitu.
Ndiyo ticha.
Unapenda marafiki?
Ndiyo, napenda marafiki lakini wasiwe kama dada.
Kwa dadako anakufanyaga nini ambacho ukipendi?
Huwa dada ananiambiaga niseme kwa baba na mama ataniua, na kisu chake kipo chini ya kitanda.
Janet, mimi ni mwalimu wako afu rafiki yako. Niambie mimi tu, simwambie babako wala mamako.
Kuna mtu huwa anakujaga usiku.
Wewe mbona ulikuwa usemi saa siku zote?
Dada aliniambia nisimwambie mtu atanichoma kisu.
Unaweza ukaenda kunionyesha sehemu ulioumizwa?
Ndiyo.
Wewe
Nini kimetokea huko?
unajua katika hii dunia kuna matatizo, yani watu makatili, yani mpaka kichwa yani kinapata moto. Unajua yaani unashindwa hata ufanyeje. Ile kazi mlonituma kumfuatilia Janet, Janet ana matatizo makubwa mno tofauti na umri wake.
Matatizo?
Yeah. Janet amekuwa mtumwa wa ngono kila ifikapo usiku,
Du, Mungu wangu.
na chanzo ni house girl wao.
Mimi sijaelewa. Yaani kwamba house girl ndio anayemtendea hicho kitendo au house girl amehusikaje sasa hapo?
Kuna kijana huko mtaani kwao anamfungulia usiku, anakuja na mpaka Janet wakati wazazi wa Janet wamelala na kumtoa usiku huo.
Mungu wangu. Yaani kuna binadamu wana roho za kinyama. Jamani.
Jamani, sikilizeni, hili swala lishakuwa tatizo na linapaswa kulishughulikia. Cha kushauri tumfahamishe kwanza mkurugenzi ili tujue tunalitatua vipi hili tatizo.
Sawa, lakini yule mtoto wakati ananielezea haya alikataa kata kata nisiwaambie wazazi wake. Mimi nafikiri ni kwa sababu ya vitisho anavyompa house girl na mtu wake.
Huu kweli mtihani.
Hili swala hatupaswi kufeli kwa sababu hatima ya Janeti ipo mikononi mwetu. Cha kufanya basi, atoke mwalimu mmoja aende kwa sekretari ili atizame katika orodha ya wazazi, tutafute namba yake na apigiwe, aitwe na tumweleze kuhusu swala lote ambalo lilotokea.
Sawa, ni wazo zuri, ni vizuri.
Okay, sasa utaendelea kuwepo hapa kwa mapumziko zaidi. Baada ya siku kadhaa tukijisikia nafuu unaweza ukaruhusiwa, sawa? Okay. Unajisikiaje? Okay, hebu jitahidi shusha pumzi kidogo. Oh, samahani, samahani, shusha mkono kidogo. Hello. Aha, mwalimu, sawa sawa sawa. Yes. Okay. Sasa hivi niko hapa kazini, lakini naomba unipe dakika chache tu nitakuwa nimeshafika hapo. Ni kiasi kama cha nusu saa hivi nitakuwa nimeshafika hapo shuleni. Haya, nashukuru sana. Asante, asante, asante. Samahani mgonjwa. Ngoja nikuitie daktari aendelee kuhudumia hapa, mpata dharura kidogo, sawa? Usijali, usijali. Pumzika kidogo utapona muda si mrefu, sawa? Haya. Daktari, mgonjwa mwenyewe ndio huyo hapa.
Ah, okay.
Sasa acha nikuache uendelee kumhudumia.
Sawa sawa, haina shida. Wala usijali daktari.
Tutawasiliana kidogo. Haya.
Kama sijakosea ni Emmanuel Mtaha.
Ndiyo mkuu, hujakosea, ni mimi.
Asante. Nimekuita hapa kama mzazi wa mtoto. Nataka kujua unashiriki vipi malezi ya mtoto akiwa nyumbani.
Kwa malezi ya mtoto kwa kweli nashiriki ipasavyo, kwa sababu hakuna kitu ambacho anakikosa kwa kweli. Yaani kwa mahitaji mengine yote ya ziada, kwa mfano chakula, malazi, mavazi. Na kuna kipindi huwa ninafanya vitu vingine vya ziada ninavyovipenda ili tu kutimiza wajibu wa malezi. Kwa hiyo katika hilo nadhani hakuna tatizo kabisa.
Asante. Hapa kuna tatizo.
Tatizo? Tatizo gani?
Janet kwa muda wa miezi mitatu hii amebadilika sana. Maendeleo yake ya shule yamekuwa mabovu. Unakuta amekaa peke yake, analia, mtu mwenye huzuni. Alafu anajitenga mwenyewe, hataki kuongea na mtu yoyote. Lakini tulifanya uchunguzi, tukakuta tatizo ni house girl.
House girl. Sasa house girl anahusiana na nini na kushuka kwa performance ya mtoto?
Teacher Teddy, hebu mueleze.
Yes, mkuu. Ukweli ni kuwa house girl ndiye anayemharibu mwanao.
Kivipi?
Kuna kijana hapo mtaani kwenu, house girl huwa anamwingizaga usiku na kumbaka mwanao na kumtishia mwanao kuwa akisema atamuua. Nilivyojaribu kumchunguza kwa kweli, Janet ameharibiwa vibaya mno.
What?
Yote kwa yote, nyinyi wazazi ndio mnachangia sana kuharibika kwa watoto. Hiyo kesi si wewe tu, hata wazazi wengine kuna kesi kama hizo hizo na zaidi za ya hiyo. Sasa basi, naomba ukae hivyo hivyo, usimweleze mkeo wala house girl wala Janet. Na ukifika nyumbani usionyeshe huzuni wowote, sawa? Nimeshawasiliana na polisi. Tunaomba usiku wa leo waje kuweka doria nyumbani kwako. Utaturuhusu?
Sasa mkuu, nini kitaendelea baada ya hiki?
Tunaomba utuachie tufanye kazi. Wewe hiyo kazi ilikushinda. Tunaomba tuachie wenyewe. Sawa?
Sawa sawa sawa. Haina shida.
Inasikitisha sana mtoto mdogo kama huyo kufanyiwa tendo la kinyama. Hii iwe fundisho kwenu wazazi ambao mko busy na kazi alafu mnaachia house girl majukumu. Pia nikuombe utoe ushirikiano ili sheria ifuate mkondo wake.
Sawa jamani, nimewaelewa. Na niko tayari kutoa ushirikiano wa kutosha.
Tunashukuru.
Hivi siku hizi unafanya biashara simu?
Hapana.
Sawa. Mzigo wako hapa. Kuna mtu amenikabidhi. Ananiambia nikupe kwamba uliniuzia simu. Ni hela hapa amenipa nikuletee wewe.
Mimi.
Hey.
Bosi, mbona unanichanganya? Mimi umeniajiri ndani. Toka lini nikauze simu?
Epi. Una uhakika na unachokizungumza?
Na uhakika wa 100%.
Mimi amenijuaje?
Mimi nafikiri yule mtu atakuwa amekufananisha, ndio maana akakukabidhi hiyo pesa.
Tunawezaje kufananisha wewe jina mpaka mahali ulipo?
Kwa hiyo bosi, unataka kuniambia sasa hivi huniamini?
Lakini tulifanya uchunguzi tukakuta tatizo ni house girl.
House girl.
Afu unajua saizi pigana pigana shea. Baby. Halo baby.
We vipi mpaka sasa hivi?
Sema nini? I'm sorry for that. Yani siwezi kutokea yani leo.
He? Kwa nini hujaniambia muda wote? Mimi nipo macho tu hapa.
Yani unajua, si unajua ile mitikitaka yangu street. Leo nilikuwa pande fulani far away, si unajua? Nisamehe baby. Leo sitokei maskani, si unajua?
Sasa ungesema mapema kama uji.
Nisamehe, lakini tomorrow nini mapema faster tu.
Poa.
Poa.
Baba, naomba kuuliza swali.
Naam. Uliza tu.
Hivi unaweza kutoa gari lako na kumgia house girl?
Hapana. Gari langu lina thamani kubwa sana. Siwezi kutoa gari langu na kumpa house girl.
Na je, unaweza kutoa kadi ya benki na password na kumpa house girl?
Wewe Deni, unauliza maswali gani hayo? Hiyo house girl tunaweza kupatiaje vitu vya thamani namna hiyo?
Sasa vitu vyote vya thamani hamtaki kumpa house girl. Mimi mnaniacha na house girl. Ina maana mimi sina thamani kwenu?
Inawezekana huu mchezo alishaanza kufanyiwa tangu siku ile.
Mchezo? Mchezo gani tena? Na ni nani huyo aliyofanya mchezo?
So, kuna kitu. Father, na naomba usipige kelele kwa sababu ndio.
Nini kinaendelea?
Calm down. Kama una haki ya kujua. Sawa. Kuna tatizo hapa nyumbani. Huko nje kuna askari wanaendelea doria. Kwa hiyo usipige kelele. Usipige kuna nini kuharibu sasa ushahidi wao.
Lakini usinifiche, ni nini kimetokea? Nini kinaendelea?
Mke wangu, una haki ya kujua. Sawa. Lakini pisha kwanza kupambazuke. Wakishamaliza hii doria hapa, mimi nitakueleza kila kitu. Kwa sababu ni haki yako.
Familia iko. Nenda na dada baadaye. Nitakuletea zawadi.
Nani?
Nenda bwana.
Twende.
Wewe unaenda wapi? Gari iko nje imeshatoa. Basi unaona mafundi wanaendelea na kazi hapo.
Jua hakuna cha
Unajua mazingira ya kutumia ile gari sasa hivi ni magumu.
Naona.
Kwa kwenda kwanza kwa patia funguo.
Kwa nini tumepaki hapa?
Mimi nadhani leo swala la kwenda kazini halipo.
Kwa nini?
Kuna vitu ambavyo vinaendelea humu ndani si vya kawaida.
Vitu gani?
Naomba uniahidi kwanza kama utakuwa mvumilivu baada ya kusikia kuona.
Au nitavumilia.
Una hakika utavumilia?
Nitavumilia mume wangu, naambia kitu gani?
Sasa humu ndani kuna mchezo unatendeka humu wakati sisi hatupo, na kila siku tunapokuwa makazini kuna ratiba ambazo zisizo rasmi zinazoendelea.